Faidika na Mawaidha Online TV.
Ndugu zangu, bado tumo katika kuelezea miongoni mwa sifa za waumini ambazo Allah mtukufu amezieleza ndani ya Qur'ani. Darasa iliyopita tumezungumzia miongoni mwa sifa zao ni pamoja na kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini katika aya hiyo hiyo ya 71 katika sura ya 9, Allah mtukufu akasema wayuqimuna as-sala, na waumini wa kweli ambao bado wanaendelea kuidumisha swala, yani katika maisha yao hawaachani na ibada ya swala. Kwa nini? As-sala hiya akhiru wasiyati rasulillah qabla mauti, sala ndiyo wasia wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla ya kifo chake. Awaambia masahaba, Allah Allah fi sala, Allah Allah, kamateni na swala, shikamaneni na ibada ya swala. Hiya awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, nayo ni ibada ambayo ndio itakuwa ya kwanza kuhesabiwa kwayo mja siku ya Kiyama. Ikiwa itakuwa imefaulu, yani itakuwa ni ya sawasawa, mja atafaulu na amali zake zote zitakubalika. Lakini tofauti na hapo, atafeli na amali zake zote zitakuwa ni habaa mansura, ni vumbi yenye kutimka. Sasa kuna watu hawataki kutekeleza ibada ya swala. Muadhini anaadhini, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, njoni katika sala, njoni katika kufaulu. Hawana habari kana kwamba wametia pamba katika masiko yao. Nini hatari yake siku ya Kiyama?